Star wa muziki kutokea nchini Tanzania Diamond Platnumz, ambaye kwa sasa wanamuita Simba la Simba Dangote, leo kwa mara ya kwanza amefunguka na kuzungumzia kuhusiana na ndege yake binafsi ambayo ni private jet. Diamond Platnumz baada ya kutua tu katika uwanja wa ndege wa Kahama, sehemu ambapo leo shughuli nzima ya Wasafi Festival itafanyika pale, amefunguka na kuelezea kuhusiana na ndege yake binafsi ambayo alitangaza hapo back in the days kwamba tayari ameshakwisha kuilipia na anatarajia muda wowote itawasili nchini Tanzania. So Diamond amefunguka na kusema kwamba alitapeliwa pesa yake, lakini tayari amekwisha kulifikisha swala hilo kwenye mamlaka husika na watu wote ambao walihusika watashughulikiwa. Of course, kiwango ambacho amekitaja Diamond Platnumz ni bilioni 4 za Kitanzania. Imagine, ni pesa nyingi sana ambazo Diamond Platnumz amezitoa kwenye swala zima la kununua hiyo private jet yake. So maneno yalikuwa ni mengi sana hapo katikati kuhusiana na hii private jet, hasa kwa DC wa Instagram Mwijaku pamoja na Baba Levo walikuwa wakitupiana maneno kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Mwijaku akaenda mbali zaidi ya kusema kwamba Diamond Platnumz hawezi kununua ndege, lakini akaenda mbali zaidi akasema kwamba hata kama ata afford kuinunua hiyo private jet, basi atafeli kwenye gharama za maegesho ya hiyo private jet. So leo kwa mara ya kwanza exclusive kabisa Diamond Platnumz baada ya kuulizwa swali moja na waandishi wa habari pale katika uwanja wa ndege Kahama kuhusiana na hiyo private jet ambayo ametua nayo hapo, je, ndo hiyo ambayo alitangaza kwamba atainunua hivi karibuni? Akasema kwamba sio hiyo, lakini ile ambayo yeye alitangaza kuinunua ndo hiyo ambayo mpaka sasa bado ipo kwenye swala zima la kuifuatilia. So ngoja tusikilize kile ambacho Diamond Platnumz amekizungumza leo.
Sisi tukiwa tuna ndege yetu zamani sana, tunazunguka ndege yetu. Nafikiri ndege kama ambayo nilitumia wakati niko Marekani, ndege yangu ilikuwa kama vile. Lakini yenyewe ilikuwa Challenger 601. Maana bwana, so ametuchelewesha, lakini Mungu ana makusudi yake, kwa sababu nilikuwa nisha plan mpaka kufika mwaka huu nilikuwa sitaki tena kusafiri na ndege za commercial. Nilikuwa nataka nisafiri na ndege yangu tu. Apart from that pia nilikuwa nataka watu wengine wanataka kutumia watumie, kwa sababu Tanzania hatuna ndege kubwa za vile. Unaona nikisafiri nchi zingine labda nakuwa nikitumia ndege za nchi zingine kidogo zinakuwa kubwa zaidi. Nyumbani kwetu tunazo mfumo hizi, hatunaga zile kubwa sana. Sasa mimi nilikuwa nimenunua kubwa ya kwangu, ila wakaniletea ujanja, wakaniingiza mjini kidogo, wakanipiga kama bilioni 4 na kitu.